Mwanangu.
Kufuatia video iliyosambaa mitandaoni ikiwaonyesha wafanyabiashara wanaodaiwa kuganda kimiujiza wakiwa wanatembeza biashara zao mkoani Njombe, hatimaye askofu wa TAG mkoani hapo ameibuka na kudai kuwa yeye ndiye aliyefanya maombi hadi wafanyabiashara hao wakaganduliwa.
Sana ndugu mwandishi, mimi naitwa Mchungaji Fairod Nyagawa, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, nachunga Njombe, TAG Njombe mjini, lakini pia mimi ni askofu wa jimbo la Njombe Kusini. Sisi tuna mkutano wetu, tulikuwa na mkutano wetu tunaita mkutano mkuu wa jimbo, kwa maana ya wachungaji wote wa Tanzania Assemblies of God jimbo la Njombe Kusini. Tumeanza mkutano wetu siku ya Jumatatu tarehe 21 20, na tukiwa kwenye mkutano tulihamaki kuona umati mkubwa umekusanyika nje ya kanisa. Tulikuwa hatujui kuna nini, tukaona kuna magari, polisi, na muda si mrefu nikiwa naendelea na kikao cha wachungaji nikaletewa ujumbe kwamba ninaombwa nje. Kwa kweli nikiwa sielewi, sintofahamu inayoendelea, nikatoka. Lakini nilipotoka nikaambiwa tunaombwa tufanye maombezi kwa watu fulani ambao wameonekana wamegandiana, wanawake wawili. Nilipoangalia kweli nikawaona na tukawapokea. Na kwa habari niliyokuwa napokea kutoka kwenye taarifa hizo zilisema kwamba askari waliwachukua wakawapeleka hospitali kwa maana ya kwamba wapate msaada, lakini kule msaada ukashindikana, na ndipo walipoamua kwamba wamlete hapa kanisani wakiamini kwamba kwa huduma tutakayowasaidia watasaidika. Na kwa kweli, kwa kuwa sisi kazi yetu ni hiyo ya kuwafungua watu kutoka katika vifungo, na kwa kuangalia tu nilijua vile vifungo ni vifungo vya shetani, vimewapata vipi mimi sijui. Na kweli wametolewa kwenye gari wakiwa wamegandiana hivyo hivyo, tukawapeleka kwenye chumba cha huduma, tukaanza huduma. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu, Mungu anajitegemea. Aliwafungua wale watu muda mfupi, japokuwa ni kweli kulikuwa kuna namna fulani ambayo walikuwa ni kama watu waliopoteza fahamu, wanaongea maneno mengi hapa na pale. Kwa hiyo baada ya kuwa wamefunguliwa kutoka katika hali hiyo, tuliendelea kufanya counseling kwao ili kusudi kuwafanya pia warudi kwenye hali ya kawaida, na kwa kweli walibaki katika eneo la kanisa. Tunamshukuru Mungu kwamba waliendelea vizuri na kurikava hali zao, kurudi kuwa katika hali za kawaida mpaka kufika leo siku ya Jumatano asubuhi walikuwa wamekaa vizuri. Na kwa kuwa tulikabidhiwa wale watu rasmi kwa uangalizi na kwa kuwatunza, basi tulipoona wamekaa katika hali nzuri, tuliwapigia watu wa kituo cha polisi waje wawaangalie watu hawa na wawachukue. Lakini tulichogundua tatizo kubwa, tuliona ilikuwa ni nguvu tu za giza, nguvu za adui ziliwavamia. Kwa nini ziliwavamia sisi hatukujua, lakini tulishukuru Mungu wamefunguliwa, wamewekwa huru. Utukufu ni kwa Bwana Yesu.
Ukisema walikuwa wameungana, sio wamegandiana, ilikuwaje kwaje, ulionaje yani?
Kugandiana kule ni kwamba mmoja anamshika mwenzie, na kwa mujibu wa taarifa zao kwamba ilikuwa hakuna namna ya kuwatoa kutoka katika kushikamana huko. Kwa hiyo wamefanya kila wawezalo wawatoe kutoka katika kushikamana huko, ilishindikana. Kwa hiyo kwa kweli kilichokuja kufaulu ni jina la Yesu. Sisi tulipoomba ilikuwa ni kitu rahisi chepesi tu, wakaachiana.
Na iliwachukua masaa mangapi labda mpaka wamekuja kurudi kwenye hali ya kawaida? Maombi yalichukua muda gani?
Maombi hayakuwa marefu sana, yalikuwa ni maombi wastani kama dakika 10, 15 wastani. Walikuwa wamesha kuwa vizuri, wamekuwa huru, Hawajashikamana tena. 10, dakika 10 zilikuwa kama dakika 10 hivi.
Na asubuhi mpaka mnafikia kuwaruhusu, walikuwa tayari wanaweza kukumbuka chochote, waliweza kuongea vitu ambavyo vya kawaida?
Sisi hatukushughulika sana lakini kwa habari ya nini kilichotokea. Hatukutaka tuwahoji sana, madam tulifahamu zilikuwa ni nguvu za giza na wamewekwa huru. Kwa hiyo tulichoshukuru hicho tu kwamba wamewekwa huru, wamefunguliwa. Wao nao hawaelewi tukio. Unajua mtu akisha kuwa ameshikwa na nguvu za giza mara nyingi hawezi kuelewa, maana anakuwa sasa anakuwa controlled na kitu kingine, yeye anakuwa nje ya ufahamu na uelewa, na hiyo tunafahamu. Hata kama ataeleza vitu fulani, unaweza ukakuta vile vitu havijanyoka ambavyo hatuwezi hata kuvizingatia. Sisi tunakuwa tunaelewa tuliokuwa tunatoa huduma kwamba hawa walikuwa katika mazingira haya na sasa wako hivi.
Jamii ina changamoto nyingi, changamoto zenyewe ni kama hizi ambazo zimetokea. Pengine wito wako ni nini kwa umma kumrudia Mungu?
Wito wangu kwa kweli, na ni kweli kama ulivyosema ndugu mwandishi wa habari, jamii ina changamoto nyingi sana, na changamoto hizo unakuta ni za kuteswa na nguvu za giza, kuteswa na wachawi na mambo mengi ambayo shetani anasababisha watu maisha yao yasiwe vizuri. Na mimi natoa wito kwa kweli, suluhisho ni kumpata Yesu, kumwamini Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hapo ndio suluhisho la changamoto watalipata kabisa. Mungu anaondoa changamoto.
Utafanya nini iwapo umeamka asubuhi, unanyoosha nguo zako za kazi na ghafla unapata hitilafu ya umeme au dharura ya mgonjwa akihitaji msaada wa haraka sana kutoka kwa daktari? Vipi kuhusu elimu, masomo ya ziada ya mtoto wako au ile haraka ulionayo ukiwahi dili la pesa nyingi bila tumaini la usafiri wa haraka na salama? Unaweza kuwa na kila kitu kwenye vidole vyako wakati wowote, kwa kuwa huduma zote zimerahisishwa na Chapride. Unahitaji simu tu.
Unahitaji simu tu.
Chapride imeleta mapinduzi ya kidigitali nchini kwa kuwezesha huduma nyingi zinazotoa chochote unachoweza kufikiria. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store kwa simu za Android na App Store kwa simu za iOS. Kwa kuandika neno Chapride, pakua, jisajili na upate chochote kupitia vidole vyako. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.